Wakati huo Haji Manara yeye bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka andiko likionyesha kwamba ni ahadi kwa wanayanga. Manara amesema Yanga hii inakwenda kushinda back to back sita mfululizo, tutashinda kila kombe msimu ujao, hata kile cha Mapinduzi tutakwenda kuwapora. Yanga ilianzishwa ili ishinde mataji, haikuanzishwa kuja kucheza dogoli. Nilisema hayo last season, sema haya kabla msimu mpya kuanza. Miliki ya utawala wa football Tanzania ipo chini ya klabu hii kubwa zaidi Afrika Mashariki. Tunaongoza by far kwa kutoa vikombe na tutaendelea kuongoza hadi parapanda itakapolia inshallah. Ukinuna natuma lineup ya madereva taxi wa jana ambao walishirikiana na Mashanta pamoja na wapishi wa jiji la Ismailia NB. Kesho kuna mechi nyingine na wavuvi wa mto wa Naili wanatudanganya ni Zamalek. Akaweka utani wake namna hiyo Haji Sunday Manara, back to back sita mfululizo, na amekuwa akisema mara kadhaa na amekuwa akisema kwamba Yanga ni timu ambayo imeanzishwa kwa ajili ya makombe. Siku unakumbuka wiki iliyopita tulijadili kuhusiana na kauli yake ya kusema kwamba itakuwa timu ya kwanza kuchukua taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameendelea kukazia tena kwenye back to back mara sita mfululizo Yanga kwa taji la ligi kuu soka Tanzania bara.
Ni swala la kusubiri na kuona, kwa sababu ni jambo ambalo watu huwa wanafikiria na mwisho wa siku mawazo ya watu, uhalisia ukitokea ndio watu wanasema alifikiri sawa sawa, uhalisia ukikosekana ndio watu wanasema hakuwa sawa sawa. Lakini kwenye mpira swala la mtu kuchukua ubingwa kwa zaidi ya mara 5 inawezekana, inatokea na ni muda tu kuupa nafasi, lakini kikubwa zaidi ni namna gani ambavyo sasa maandalizi yamefanyika, kwa sababu mambo huwa hayatokei tu kama yametokea, huwa yanatokea kutokana na mpango ambao upo, kwa sababu utazungumza, lakini kama hauna mpango mezani ambao unaonesha hilo swala, ni jambo ambalo lina nafasi ya kufikirisha. Yanga kwa mazingira ya kikosi chao, na waona msimu huu wanaenda kuwa sehemu ya timu ya kushindania ubingwa na hata msimu unaokuja. Kwa hiyo hadi sasa hivi wameshatengeneza hiyo garantia ya misimu miwili ya kuwa sehemu ya kushindania ubingwa.
Uhakika wa kikosi.
Kwa sababu ukiangalia mazingira waliomalizia msimu uliopita, aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho, walifanikiwa kumaliza pasi na kupoteza mchezo wote, mechi 22 wakishinda, mechi 8 wakitoka sare. Kwa hiyo na msimu huu unaoenda kuanza, na waona watakuwa ni sehemu ya timu ya kwenda kupigania ubingwa. Mazingira ya kushinda ubingwa mfululizo yatatokana kwanza na wao wenyewe kutengeneza huo msukumo wa kuona namna gani wanaweza kufanya hivyo kulingana na ubora wa wachezaji waliokuwa nao, lakini pili yatatokana pia na wapinzani wao na namna ambavyo watakuwa wanacheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini kwa kukadiria kwa kusema mara 6 sio jambo rahisi sana kutokea. Ningeweza kumhukumu pia Manara kwa sababu alishasema Simba watashinda mara 10, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa hayuko Simba tena, kwa hiyo ni jambo ambalo pia inawezekana labda ndio kaondoka sasa na zile 10 kule, kwa kuwa zilikuwa 4 ukaenda Yanga, basi 6 zilizobakia ndo zitakuwa ziko Yanga.
Mara 10. Mipango imehama.
Kwa hiyo napata huo ugumu, lakini angekuwa bado yuko Simba, maana yake ningesema sasa mbona huko Simba wamefeli. Kwa hiyo kwa kuwa yuko Yanga sasa ni ngumu pia kuweza kubishana na maneno yake, kwa sababu sasa anachokizungumzia sasa hivi ndicho ambacho yeye anakiamini, kwa kuwa labda inawezekana hata mipango aliyokuwa nayo Simba ichukue mara 10, kwa kuwa hayuko Simba na ndio maana ameama nao. Lakini kitu kikubwa cha kuendelea kukiamini ni kwamba kwenye mpira kuchukua ubingwa kwa kiwango cha mara 6 mfululizo sio jambo la kushangaza, ni jambo ambalo linawezekana.